Naam, Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawasalimu wote wanangu katika jina la Yesu Kristo. Siku ya leo ninakusogezea kipindi cha Yajue Mengi ndani ya huduma ya Ukombozi Ministry. Yajue Mengi ndani ya huduma ya Ukombozi Ministry. Na siku ya leo na kukumbusha tu kwamba uko na mimi mtumishi wa Mungu Eric John Nanyaro, na moja kwa moja ninakusogezea kipindi hiki ambacho ni kipindi chako ambacho ni pendwa kabisa. Kwa siku ya leo ni kwa mara ya kwanza ninakusogezea kipindi hiki ambacho ni cha baraka sana, kwamba Yajue Mengi ndani ya huduma ya Ukombozi Ministry. Yaani ukiwa ndani ya huduma utajijua mengi, utajifunza mengi pia na utapata mengi mazuri. Na uko na mimi mtumishi wa Mungu Eric John Nanyaro wa huduma ya Ukombozi Ministry, na moja kwa moja katika kipindi hiki ni kipindi ambacho nipendwa sana, nikiwa na mwanangu mpendwa wa kiroho, mtumishi ambaye natumika naye hapa, ananiita baba na mimi namuita mwana, mtoto wangu wa kiroho nampenda sana. Na ndani ya kipindi hiki Yajue Mengi ndani ya huduma ya Ukombozi Ministry, nitaenda kuzungumza naye maneno machache, nitaenda kumuuliza maswali, nitaenda kujibu, nawe pia utajifunza mengi kwa ambao wanafuatilia huduma hii. Nitaenda kufungua kipindi hiki kwa maombi, kwa hiyo ungana nami. Mungu aliye hai, nakushukuru kwa sababu ya kipindi hiki. Asante kwa sababu wewe ni Mungu mwema, Baba mwenyezi yote. Asante kwa sababu peke yako umetukuka, unastahili heshima, adhama. Peke yako hakuna mwingine kama wewe. Angalia wanaoenda kusikiliza, Mfalme, hudumia kila moja moja, mguse kila moja moja sawa sawa na unavyopenda wewe. Katika jina la Yesu Kristo Baba nikiomba na kuamini, amen. Amina. Josefu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Habari ya uzima.
Tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo tena, ametupa siku iliyo njema kabisa. Walitamani wengi kufika katika siku ya leo, lakini hawapo. Sisi hata ni wakina nani tukafika siku ya leo. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu tu, ni kwa rehema zake, mtumishi wa Mungu. Ndio.
Amina, amina. Kuna watu wanatamani kukutambua zaidi kwa majina yako na ndani ya huduma unayoifanya. Uzungumze mawili matatu ili pia kama nilivyotangulia kufafanua pia watu waweze kukufahamu kwa undani zaidi. Majina yako zaidi.
Kwa majina naitwa mtumishi wa Mungu Joseph Magembe. Ni mzaliwa wa Shinyanga, lakini kwa sasa nipo huku Moshi. Ninatumika na mtumishi wa Mungu baba yangu wa kiroho anaitwa Eric J Nanyaro, na ndiyo nilio naye mpaka sasa, natumika pamoja naye. Ndio.
Amina. Josefu, kuna watu wanatamani kujua ya kwamba kwa leo umewaandalia nini mwanangu, nini ambacho umekiandaa?
Kwa siku ya leo ambacho nilichokiandaa ili kusudi kisikike sana katika masikioni mwa watu wengine ili kusudi wapate msaada au kufahamu kiundani zaidi ni kwa habari ya kitu kinachoitwa matoleo au kwa Kiswahili kingine sadaka. Ndio.
Amina, amina. Na nakumbuka kuna muda tuliingia kwenye hichi kipindi mchana, lakini tukiweza kurusha rekodi kama ambayo tunazungumza sasa, sababu tunaona tayari imekwisha kutimia saa 3 usiku na leo ni tarehe 30 mwezi wa kwanza mwaka 2022, na moja kwa moja kipindi hiki kitaenda kuruka hewani baada ya muda sio mrefu, na hata sasa kuna watu wanakisikiliza wanatamani kwenda kujifunza mengi. Josefu mwanangu, nataka nianze na swali hili ambalo ni muhimu sana.
Ndio.
Jua kwamba umejipanga kujibu maswali mchana, ulijibu maswali vizuri na watu wengi wakabarikiwa.
Ndio.
Josefu, kuna kitu ambacho watu wengi wanakuwa wanashindwa kuelewa.
Ndio.
Cha kwanza tunaanza na swala la fungu la kumi.
Ndio.
Watu wengi wanakuwa wanasikia maana ya fungu la kumi, fungu la kumi, lakini wanasikia kama historia, hawaelewi ni nini maana ya fungu la kumi mwanangu, hawaelewi.
Kuna mtu ambaye anatamani kujua kwamba ni nini maana ya fungu la kumi? Ni nini maana ya fungu la kumi?
Asante sana baba yangu wa kiroho. Tunapozungumzia swala la fungu la kumi, na ni kweli watu wengi hawajui kwamba nini maana ya fungu la kumi. Tunapozungumzia fungu la kumi, fungu la kumi ni kitu kile ambacho ni kufungua malango ya kubarikiwa kwako na kuingia kwako na kutoka kwako. Maana fungu la kumi kuna kitu kinachoitwa kwamba hivi unapotoa hilo fungu la kumi, sio kwamba umetoa bure, sio kwamba labda umetoa kwa hasara. Fungu la kumi ni kumtolea Mungu ili kusudi malango yako yapate kubarikiwa zaidi, ili kusudi malango yako yapate kuinuliwa zaidi. Maana unapotoa fungu la kumi kuna kitu kingine ambacho kinachoitwa kwamba fungu la kumi unapolitoa ujue kwamba hivi kila vifungu ambavyo utakavyokuwa juu yako, lazima ambavyo si sawa na mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako, lazima itafanyaje? Utafunguliwa. Ndio mtumishi wa Mungu.
Amina Josefu, na fungu la kumi linafanya kazi gani zaidi? Yaani lina kazi gani katika ulimwengu wa roho juu ya yule mtoaji ambaye anatoa fungu la kumi? Linafanya kazi gani kubwa zaidi?
Asante sana mtumishi wa Mungu, baba yangu wa kiroho. Fungu la kumi unapotoa katika malango ya rohoni linafanya kazi kwanza. Kitu cha kwanza, malango ya rohoni hata kama yalikuwa yamefungwa yanafunguliwa.
Okay, kuna mtu ambaye anasema mimi natamani kujua kwa habari ya swala la fungu la kumi kwa undani zaidi, na kama unavyoendelea kufundisha, kuna mtu anatamani kujua kwamba anapotoa fungu la kumi nafaidi nini kwenye uchumi wangu, katika kazi ya mikono yangu ninayoifanya, labda napotoa fungu la kumi nafaidika nini? Nafaidika nini? Kwa sababu kuna mtu ambaye anaona labda nikipata labda milioni 100, anaona labda ugumu kutoa, tunasema milioni pale anatoa milioni ngapi? Anatoa milioni, anatoa akipata milioni 100 anatoa milioni 10, si ndio? Akipata labda mfano milioni 10 anatoa shilingi milioni 1. Sasa kuna mtu ambaye anaona uvivu, anasema kwamba hii hela yangu nikitoa kiasi hiki labda naweza nikapungukiwa sana ikawa hasara. Hebu jaribu kufafanua zaidi hapo. Jaribu kufafanua zaidi mara kwamba fungu la kumi lina kazi gani zaidi kwa yule anayetoa.
Umenisababisha nicheke, maana hicho kitu kweli kina wakuta wengi, haswa kwa watumishi wa Mungu. Ya mara nyingi sana kimevamia watu wengi au kimeharibu watu wengi. Kwanza maana ya fungu la kumi kinasaidia kitu gani unapotoa fungu la kumi? Kitu cha kwanza unapotoa fungu la kumi kinakusaidia wewe ili malango yako ya uchumi yasiweze kufanywaje, yasiweze kuangamizwa na shetani. Maana unapotoa fungu la kumi ujue kwamba hivi katika ndani ya uzao wako Mungu atafanyaje? Atakulinda.
Okay, Yosefu, napenda pia tukapita kwenye maandiko mwanangu. Naona kwamba katika kitabu cha Malaki 3 mstari wa 10 inasema kwamba leteni zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sintawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka, hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Na ukija mstari wa 11 mwanangu, nasema kwamba nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, Napenda zaidi uweze kufafanua mwanangu kwa anayesikiliza, kwa walioungana nasi majira haya kupitia Ukombozi TV, kupitia pia kwenye channel zetu mbalimbali, ambaye anabahatika kusikiliza hili, kwa wale pia walioko ndani ya grupu letu la huduma ya Ukombozi Ministry. Hebu jaribu tufafanue zaidi kama neno linavyozungumza hapa, kuna kitu pia, sababu nadhani kwa habari ya maongezeko nahisi kama vile fungu la kumi linafanya kazi kubwa sana.
Hebu tufafanue zaidi hapo.
Na ni kweli fungu la kumi linafanya kazi kubwa sana.
Mm.
Kwanza linasababisha fungu la kumi isipatikane milango ya shetani katika ndani ya maisha yako.
Mm. Mm.
Unajua pale ambapo unapoacha kutoa fungu la kumi, ujue kabisa kwamba hivi unakaribisha malango ya shetani yaweze kufanyaje kukuangamiza katika malango yako ya uzao, katika malango yako ya kazi, katika malango yako ya kuingia, katika malango yako ya uchumi. Yaani hapo uelewe kabisa hilo. Lakini unapotoa fungu la kumi ujue kwamba kabisa moja kwa moja ya kwamba shetani hatapata mlango wa kuingilia ili kusudi kuangamiza katika malango yako ya uchumi, katika malango yako ya uzima.
Mm.
Umeona?
Kuna hapa mwanangu hapa inazungumza hivi, kama hapa inavyosema kwamba mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sintawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Ndio.
Mi kuna kitu nahisi hapa kwamba kama ulivyozungumza kwamba nadhani fungu la kumi kuna vile linakuwa chanzo cha malango ya baraka za mtu kufunguliwa.
Ndio, ndio.
Yeah.
Ndio.
Okay, sawa. Na Joseph, kuna mtu ambaye mpaka sasa anajiuliza, kuna watu ambao hawajui kanuni za utoaji kwamba na kiasi fulani natakiwa nitoe fungu la kumi kiasi fulani, lakini pia nataka pia uambie kwa habari utufafanulie zaidi kwamba kwa habari yani madhara ya kutoa fungu la kumi na faida za kutoa fungu la kumi. Hebu turudi hapo kidogo uweze kuchambua hapo.
Kwanza niende nikazungumzie kwenye swala ya kwamba labda umepata shilingi kadhaa, fungu lake inatakiwa utoe shilingi ngapi?
Yeah.
Naanzia kabisa kwa yule ambaye nipate kumsaidia, kwa yule ambaye hajawahi kutoa fungu la kumi, lakini ndo anataka kutoa, aanze kumtolea Mungu.
Mm.
Naanza na kiwango cha chini kabisa. Ukiwa na shilingi 500 kwa mfano, Mungu amekubariki. Zaka yake ni shilingi 50. Ukiwa na shilingi 500, zaka yake ni shilingi 50. Ndo ujue kwamba hivi Mungu hataki hela yako kubwa sana. Yaani Mungu yeye anataka tu ile kidogo tu.
Kuzingatia ile kanuni.
Yaani kuzingatia ile kanuni au kuzingatia ile ambao kuzingatia kitu tunaita ile amri au lile agano, kwa sababu ni sawa na agano.
Yeah.
Yaani lile ni agano. Umeona? Mungu hataki nyingi sana. Hataki yale ambayo unaolionayo magorofa, majumba, manini. Anachotaka tu ni kile kidogo. Uzingatie tu. Maana ukizingatia kile kidogo, Mungu atakuinua sana. Sana sana sana. Na pia ukiwa na shilingi 1000, zaka yake itakuwa ni shilingi 100. Umeona jinsi ambavyo Mungu ambavyo alivyo wa maajabu sana. Umeona? Kwa hiyo ni kitu kidogo sana Mungu ambacho anachohitaji katika fungu la nini? La kumi. Tunapata kuona. Na kama una shilingi 5,000 Mungu amekubariki. Lakini zaka yake tazama kwenye shilingi 5,000 unatoa shilingi 500 tu katika fungu la kumi. Na ukiwa na shilingi 10,000 fungu lake ni shilingi 1,000 tu.
Okay. Hebu nataka nielewe kitu kimoja, kwa japo tunaona kwamba hali ya mvua huko nje kidogo inanyesha.
Barikiwa sana.
Lakini nadhani kwamba watu wanasikia vizuri na mazungumzo yao wanasikia. Josefu, kuna mtu ambaye haelewi, mfano labda milioni 1 anataka atoe fungu la kumi, anatoa kiasi gani? Milioni 1 anataka atoe fungu la kumi.
1,000,000
Anatoa 100,000.
atatoa 100,000 tu.
Amen. Na moja kwa moja bado Josefu, tunaendelea na mazungumzo haya.
Ndio.
Sasa tunataka utuchambulie pia kwa habari ya madhara ya kutokutoa fungu la kumi, kwamba unapoacha kutoa fungu la kumi ni madhara gani unayapata?
Asante sana mtumishi wa Mungu, babangu wa kiroho. Nitajibu sawasawa na jinsi ambavyo ulivyouliza swali. Unapoacha kutoa fungu la kumi, ujue kwamba roho ya mauti lazima iwepo malangoni pako. Roho ya uchumi ya kutokupata uchumi lazima iwepo malangoni pako. Yaani hilo lijue kabisa. Roho ya magonjwa lazima iwepo. Roho ya shida na tabu na umasikini lazima iwepo. Roho ya kuonelewa lazima iwepo.
Okay, sawa. Kuna mtu Josefu ambaye anajiuliza anasema, mimi ni dini fulani, labda kwa habari ya swala la utoaji wa fungu la kumi, labda mimi ni dini fulani. Kuna watu ambao wanatusikiliza ambao ni dini mbalimbali, lakini pia haelewi nini maana ya fungu la kumi na anajiuliza labda dini yake ikapanda ikashuka. Hebu zungumza pia kwa watu kama hao na waambie nini?
Mimi nasema tu kwamba hivi fungu la kumi yani ni kitu kile ambacho yani inakuletea motive, yani inakuletea kitu kwamba yani malango yako yapate kufunguliwa zaidi kiundani zaidi.
Kwa hiyo maana kwamba yani haiangalii dini wala kabila.
Yani yenyewe haina dini wala kabila.
Kwa hiyo maana kwamba katika yeyote anayetoa katika roho na kweli, maana kwamba kuna maongezeko ambayo anapata.
Sana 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 tu.
Amen. Asante sana msikilizaji ambaye uko na pamoja na sisi katika kipindi hiki. Elewa tu ya kwamba bado tunaendelea na mazungumzo haya mafupi kama unavyoendelea kutusikiliza majira haya. Nilikuwa naye mtumishi wa Mungu mwanangu mpendwa, nimpendaye sana aitwaye Josefu. Na moja kwa moja nadhani utakuwa umejifunza mengi, wewe ambaye ulikuwa unatamani kujua mengi, utakuwa umejifunza mengi kwamba kuna faida pia kutoa fungu la kumi kwa uaminifu, na pia kuna umuhimu mkubwa, na unapotoa elewa tu kwamba kuna maongezeko katika uchumi wako. Na watu wengi hapa ndipo tunapokwama kwenye eneo la utoaji wa fungu la kumi. Moja kwa moja huyu ndiye mwanangu Joseph kutoka hapa hapa ndani ya ukumbi wa maombi na maombezi, ambaye yuko ndani ya huduma ya Ukombozi Ministry Tanzania. Mungu akubariki na Mungu akuinue sana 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 sana. Somo letu lilikuwa linasimamiwa katika kile kitabu cha Malaki 3 mstari wa 10 na ule wa 11 kwa habari ya kutoa fungu la kumi. Mungu akubariki. Ni mimi mtumishi wa Mungu Eric John Nanyaro wa huduma ya Ukombozi Ministry wa hapa hapa ndani ya ukumbi wa maombi na maombezi wa huduma ya Ukombozi Ministry. Mungu akubariki na Mungu akutukuze zaidi.